News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunitegea sikio na kunipa macho yako mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Habari yetu itaanzia na huko Mboko ambako kujenga mifereji katika kata mbalimbali za Mboko, nyumba za askari polisi, soko la kwa Mulima na kulipa madeni ya wafanyakazi wa sekta Tanganyika ni moja ya miradi nitakayoifanya. Ndivyo amesema hayo mkuu wa sekta hiyo Miobakano Jedeo wakati wa mahojiano na TV yako. Mkuu huyo wa sekta Tanganyika amesema kuwa miradi ni mingi ambayo ameipanga kwa ajili ya watoto wa sekta Tanganyika ambao wamehangaika kwa muda mrefu.
Projet de société yangu, wakati niliingia pour 2 semaines, nilifanyaka meeting pale Mboko, ilikuwa meeting populaire na watu walikuwa bengi. Nikatoa projet de société yangu, nilisemaka kama tutayenga ile mifereji yenye inadéranger Mboko, tutaiyenga. Deux, tutayenga zile nyumba za bapoliciers zenye ziko pale Mboko. Trois, tutayenga soko ya kwa mulima. Cinq, tutakuwa honnête kwa kulipa batumishi bote ba secteur, parce que nilikutana prédécesseur wangu, kulikuwa deni ya 235 millions de francs congolais salaire ya batumishi. Sasa nikakuwa najiuliza hii 235 millions kuya et pourtant kulikuwa napata rétrocession mois par mois. Nilikutana ile mabâtiments yote ya bapolisi iko sawa vile mabâtiments ya manguruwe. J'avais cette idée de réhabiliter et soit de démolir na kuyenga bupya. Nilikutana metokari itembea tena Mumboko, Mboko yote iko déchiré na mamifereji. Wakati tulikuwa wengine nani mawazo ya kuyenga kilalo ya pale nani huku Kenya, ile ndio projet de société nilikuwa na établir. Mais faute de quoi tu peux établir un projet inatombe faillite ou soit inatombe mu positivité. Question ya financement ilitukosea. Si kusema sema sikuwa na plan d'action, niko na plan d'action na nilisemaka kumeeting wenye walikuwa pale balishuhudia, na tukasema juu ya Salongo ingine projet. Nilikutana Mboko yote iko mupori. Leo ukifika Mboko na huko huko barabara unateremuka kwa avenue, uangalie kule Tanganyika, unaona Tanganyika. Parce que iko initiative yangu niliitia mu plan d'action yangu. Ujumbe wangu kwa population, basidanganyiwe na société civile. Ile société force vive tuko nayo haiko société civile, haiko société civile.
Lakini iko légale, sina ina document, mkuu wa sekta.
Iko légale, mais ba acteur abajue umuhimu wa société civile.
Mwisho ameomba raia wote wa sekta hiyo kuwa na imani naye, hasa kuwasili kwenye ofisi ya sekta Tanganyika pale wanapopata tatizo.
Yaonaka mwanamemba mwa wa société civile kuingia mu bureau yangu kuniuliza juu ya vitu ya secteur, si amonaka abayakaka kuniavisa asema angalia hiki tulisikia unasema chef de secteur hiki tulifanya. C'est ça le rôle d'une société civile. Société civile haiko ya kuattaquer ba autorité locale, au contraire société civile iko partenaire wa gouvernement, na kama kuko vitu wenye viendeki banakuya kujadiliana na ule mkubwa. Hatuna société civile. Na jiadresser ku population ikale calme, ikale calme, abawezi kunicomparer mie ya secteur ya Tanganyika na secteur ya Ngazi. Non, non, on ne peut pas faire cette comparaison. Ndugu yangu, minerai bo hapana partenaire. Hivi sasa Mungu akisaidia tutapata le premier partenaire depuis que Mungu iumbiwe. Tutapata premier partenaire benye batakia kuexploiter minerai pale Sanza. Ile minerai iko mubudongo. Est-ce que mie chef de secteur niko autorisé ku extraire ma minerai? Il y a des gens qui sont habilités de faire cela. Haiko mie chef de secteur. Na hivi sasa ndio tunapata partenaire wa kwanza na akiexploiter franka zikiingia samie
Main d'oeuvre itakuwa localement au itakuwa exportée, mkuu wa sekta?
main d'œuvre itakuwa localement, batu baikale kimya, bapartenaire bakuye, tutakamata main d'œuvre localement. Bukavu hakutakuya mutu soi-disant, Uvira hakutakuya mutu, Kinshasa hakutakuya mutu, Goma hakutakuya mutu. La main d'œuvre ressortira à Mboko dans le secteur de Tanganyika et dans le territoire de Fizi.
Na kwengineko ni huko Misisi, hatutachoka kuingilia kati wakati hali ya mzozo inaonekana kati ya wazalendo, kwani ni sisi baba zao.
Ndivyo amesema hayo Notable Andre Bya Dunia Mashaka, ambaye amerudi mara tena ili kutoa mashauri yake juu ya hali ya kutokuelewana kati ya makundi ya FABB dhidi ya CNPSC pa Misisi. Katika ujumbe aliyoutoa kupitia vyombo vya habari, Notable Andre Bya Dunia ameanza kwanza kuomba makamanda wa CNPSC ambaye ni Amuri Yakutumba pamoja na Ngoma Nzito wa FABB kukumbuka wapi wametoka na wanaenda wapi.
Wakongomani wa Uvira, Wakongomani wa teritwari ya Fizi, Wakongomani wa Sud Kivu, ninarudia tena kama mtoto wenu. Mimi ni Andre Bya Dunia, notable wa Sud Kivu. Ninarudi tena kwa kusema niongeze kwa yale ambayo nimeyazungumza tangu tariki 26. Ilikuwa dimanche. Nilifanya audio ambako ninaomba wakuu viongozi ambao wanaongoza CNPSC, notamment mzee Yakutumba, wakuu viongozi ambao wanaongoza FABB, notamment mzee Ngoma Nzito, kuwainterpelea kwamba hamkukamata silaha ili jeshi lenu FABB, CNPSC waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mlikamata silaha ili kutusaidia namna gani ya kumetre hors etat de nuire adui ambaye amekuja kuvamia nchi ya Kongo. Hiyo ndio ilikuwa kiini cha mwe kukamata silaha. Hamkukamata silaha ili watu wa Yakutumba na watu wa Ngoma Nzito waanze kupigana. Na mpaka leo ifikie wengine ambao hawahusiki na mambo ya silaha, wasivile ambao wanafanya biashara, watu ambao wameenda kulima mteritwari ya Fizi, wakuwe cible ya mamenase ya matracasserie, kwa sababu kunakuwa conflit entre wanajeshi wa Ngoma Nzito au wazalendo wa Ngoma Nzito na wazalendo wa CNPSC ya Mzee Yakutumba. Tunakataa hayo mambo, sisi hatuyataki. Nitakuwa mfupi sana leo. Nimekuja tu kuwainterpelea kwamba kama mmekamata silaha ni kututetea sisi, na ndiyo maana tumewapatia confiance, tumewasaidia, tunaweza kuwa na bunga tunawapatia, lakini confiance yetu kwenu inaonekana kwamba kuna mkono mweusi sasa ambao adui anaanza kutumikisha ili namna gani ya kuangalia kukamata Uvira na kukamata Fizi. Na hayo mambo yakifikia, ni nyinyi wawili ndio mtakao wa responsable, Ngoma Nzito na Mzee Yakutumba, kwa sababu haiwezekani nyote mnakuwa na objectif moja, muanze kugeuziana mituto, muanze kupigana wenyewe kwa wenyewe, na ile conflit inatoka kati yenu nyinyi wawili inaanza kuambukia kumakabila. Leo watu wanasema ni Wabembe na Wafuliru. Je, kweli ni Wabembe na Wafuliru? Hapana,
Mwisho amehakikisha kuwa kamwe mzozo huu hautakuwa wa kabila, kwani sote ni watoto wa baba moja.
kwa sababu hakuna nafasi ambako Wafuliru waliikaa wakasema tupigane na Wabembe. Hakuna nafasi Wabembe waliikaa wakasema tupigane na Wafuliru. Na kama ile nafasi iko, yaani wale ambao wamefanya ile reunion, serikali inapaswa kuwashughulikia, kwa sababu sote objectif leo tuko tuna focus kuangalia namna gani adui ambaye anakuwa Kamanyola, ambaye anakuwa Minembwe, asiingie kwenye maeneo yetu. Lakini ninawataarifu ya kwamba mko mnamupatia adui njia ya kutafuta namna gani ya kushuka Fizi, muangalie namna gani ya kushuka Kamanyola, atoke Kamanyola afike Luvungi. Ni nyinyi wawili ndio mtakuwa wa responsable. Kwa nini hamwezi kuita wanajeshi wenu, mnawaambia kila mtu afunge sefe yake? Mnasubiri nini? Mnasubiri watu waishe, watu wauane, Wafuliru wakamate silaha, Wabembe wakamate silaha, watu waanze kuuana kuma conflit ya watu wawili? Haitawezekana. Na kweli eske kunakuwa conflit entre mzee Ngoma Nzito na mzee Yakutumba? Kama conflit iko, ni makonflit petre zenu individuelle zenye hatiwezi kuingiza watu wa civil ambao wanaenda kutafuta maisha Misisi na mteritwari ya Fizi. Watu wamenyang'anywa pesa, watu wamenyang'anywa ng'ombe, watu wamenyang'anywa mbuzi. Mfuliru mmoja anamaliza kufa Misisi tariki 29 pale Misisi, wamepigwa masasi. Wanatoka kuzika, wanamkuta, wanamuuliza huko Mfuliru wanapigwa masasi. Ule anafia nini? Hakuwa na silaha, hakuwa na lolote. Je, Wafuliru wote watoke Fizi? Je, Wabembe wote watoke Uvira? Haitawezekana. Wabembe bako na droit na kuishi hapa bila probleme, bila kuwa inquiete. Bafuliru bote na wengine makabila bako na obligation ya kuishi kule kule kwenye balisha zoea, hakuna mtu atabatoa kule. Donc ma conflit entre groupe mbili ya wazalendo haziwezi kuja kutuingiza mu conflit. Ndio maana tusaidiane kutafuta mkono mweusi ambao unakuja kutuletea uchonganishi, ili huo mkono mweusi, kwa sababu Wabembe sikubali kabisa kwamba wanaweza kusema Wafuliru wote watoke. Tulishabaowea, bataenda wapi na wale batoto? Bafuliru hawezi kusema Babembe wote batoke, habawezi kutoka Uvira. Tulishaoweana, tunakuwa bameyomba, tunakuwa bashangazi na mambo mengine, wataenda wapi? Huu mkono mweusi ambao unakuja, naita gouvernement congolais, naita notabilité ya Babembe, naita notabilité ya Bafuliru, notabilité ya territoire ya Fizi, notabilité ya territoire ya Uvira, makabila confondi, musimame.
Kwa sababu hali kwenye tunaenda inakuwa mbaya.
Na huko Kamituga ni kwamba barabara namba 2 ya taifa itoka Bukavu, Kamituga na Mwenga sasa ipo wazi, imefunguliwa baada ya malalamiko ya mashirika ya kiraia katika eneo la Kamituga na Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Uthibitisho ni wake Wisoba wa Kilongo Fisto, mratibu wa shirika la raia lenye kuhusika na haki za kibinadamu BNDH, ambaye amepongeza vya kutosha barabara hiyo namba 2 kufunguliwa na waasi wa AFC M23 pa Bukavu. Huyo ameonyesha vinyume vilikuwa vingi kutokana na hali ya sasa ya kufungwa kwa barabara hiyo. Na huko Baraka ni kwamba shirika la uchukuzi wa watu pamoja na mizigo ya TPVD Baraka Fizi limepongeza kwa juu juhudi za mkuu wa sekta Mutambala kwa kukarabati kilalo cha mto Mtambala ambacho kilikuwa na hali mbaya na kusababisha madhara kwa wasafiri, huku shirika hilo likimtaka meya kwa muda wa mji wa Baraka kuiga mfano wa mkuu wa sekta hiyo. Kado Asende ni coordinator wa TPVD amesema kazi iliyofanya mkuu wa sekta Mutambala inapaswa kupongeza, kwani amesikia malalamiko ya raia hasa wale wasafiri.
Tuliweza kusema ya kwamba tunaomba kwa chef de secteur na maire de la ville wa ville ya Baraka kuingilia kati swala nafasi tofauti ambazo zinaharibika. Kungambo ya chef de secteur tulisema ya kwamba kilalo cha Mtambala kinaharibika, kwa hiyo tunalomba muurgence aangalie gisi ya kutengeneza kile kilalo. Kwa sasa tuna habari ya kwamba kilalo kimetengenezwa. Cha kwanza ni kupongeza kwanza chef de secteur kusema aendelee hivyo, sio kusema ya kwamba tuko tunalipisha pesa hapa na watu ambao unawalipishia pesa wanaendelea kuhangaika nafasi yenye wanalipia pesa. Tulimpatia kwanza felicitation. Kwa hiyo tunaambia meya wa mji naye akamate mfano sawa sawa na mwenzake chef de secteur wa Mtambala kisha amefanya. Alisikia malalamiko ya wa responsable wa transporteur na anairepondre mu urgence. Kwa hiyo hatupendi kurudilia rudilia kwa maredio na kwengine juu ya kuaviser ba autorité ambao wenye wako wanakamata pesa kwa transporteur tena wanashindwa kutengeneza nafasi ya transporteur huko wanapita. Tunapenda kuambia meya wa jiji kusema ya kwamba ni fasi za mingi ambao wanakamata pesa kwa transporteur. Ukienda Kalunja kuko kamba yenye iko pale yenye iko inalipisha taxi inasemekana traverse pont et route ya intérêt local. Angalia sasa, wakati unasema intérêt local ni kusema ile nafasi ambao wewe kiongozi unaongoza, ndio kusema ya kwamba kilalo cha Mkemake kwa sasa kiko katika hatarini, na tulimwaviser kumwambia kwamba atengeneze ile nafasi ambayo yenye ikikuwa kama sio siku ngapi ngapi hapa mvula zikiendelea kunyesha ile nafasi takatika. Kwa hiyo ava ayakatika, tunamwambia meya wa jiji akamate na disposition za kwake sawa sawa na gisi mwenzake wa sekteri wa Mtambala amefanya.
Mwishowe, Kado Asende ametoa mwito kwa uongozi wa mji wa Baraka kuchukua hatua ya haraka kuhusu ubovu wa kilalo cha Mkemake kabla kijatoa madhara.
Ndugu mtangazaji, sisi hatuongeake vitu vya kuhasarder, tunaongeaka vitu vyenye tunajua tunaviongea na vinapaswa vikue hivi. Jiji la Baraka zinaanza kosa pesa namna gani? Nilikuambia ya kwamba wanaweka kamba pale Kalunja inalipisha kila transporteur wote mwenye anapita pale pesa, na kilalo kenyewe kinapita vile ya Baraka. Ya pili, msiku za kupita tulifanya taxe ya numerotation. Hiyo taxe tulihakikishiana na meya wa jiji ya kwamba zile pesa ambazo tutakazoziingiza zitatengeneza manafasi za kuharibika mumuji wa Baraka. Kwa hiyo kwanza tunaona siku zimeshaenda, tunalomba mwirigence, sio hiyo tu kilalo na mafasi zingine ambazo tutadoter juu ya pesa ambazo tumeingiza. Pesa tumeziingiza, tunajua na hesabu ya zile pesa, paske ni sisi wenyewe tulikuwa superviseur mwa ile action. Kwa hiyo tunakuya ongea vitu ambavyo tunavijua, akamate mfano kwa mwenzake chef de secteur wa Mtambala. Kwa hiyo tunalomba mwirigence hivi vitu ambavyo tunavidéclarer hapa avifanye avaki atuingia mzingine action citoyenne. Napenda kuambia wanamemba ya kwamba wasizani kama tunafanyaka vitu na atuyue tunafanya nini. Wakishaleta malalamiko na sisi wenyewe kwenda kuangalia na kuona wajua kama ile vitu tutavingilia kati na vitapata solution. Bila solution, action ya pili ya kufuatia ni kuto kulipa. Hatutaendelea kulipa na tuone kwenye pesa zetu zinaenda. Ndugu mtangazaji, pesa tukupatia mtu. Pesa tuliingiza mfuko wa serikali, tuliingiza mfuko wa nani ya mairie ya Baraka. Kama ule haiko mairie yote alienda nayo, tuliingiza pesa ni za mfuko wa serikali. Hatukuingiza pesa za mfuko ya mtu, hapana. Wasituambie aseme ndo vile ule haiko, tunayo pesa ziko, ule haiko pesa ziko. Jua tukuingiza pesa mfuko ya mtu, hapana. Chenye kiko pale, ndugu mtangazaji, acha wasikuwa wanapotosha watu. Na kama tunaendelea kufanya hivyo pale mbele ni hasara. Kama una percevoir franga unakosa kutumikia watu ambao wenye walitoa zile pesa, kuwaonyesha mfano ku vitu ambavyo wamevitolea pesa, manake ni hasara.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakushukuru na kusamini wewe ambao unaendelea kutufuatilia vilivyo. Hii ni Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.